الله.
Washari alhalami walhalal. Thumma salatu llahi ma'a salami ala nabiyil Mustafa ittihami wa hadan nasa ila siratul mustaqim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa salawatullahi wa salamuhu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsian awwala bitaqwallahi wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kwanza kabisa nakuhusieni pamoja kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii aya huwa tukikumbushana sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah anatuita vizuri, enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kwenu nyinyi kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, lengo na maksadi la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa wacha Mungu katika maisha yenu, muweze kuwa wacha Mungu katika uhai wenu, muweze kuwa wacha Mungu katika hii dunia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo sisi Allah alitukirimu sote tulioko hapa tukaudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tulioko hapa ndani sote tulidiriki kukutana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Muda wa Ramadhani ulipoondoka, Ramadhani ikaondoka, tukaendelea na miezi mingine kama huu mwezi tulionao. Lakini lengo la siamu, lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kumwandaa mja, kumfanya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwa mcha Mungu katika maisha yake. Leo ucha Mungu huu hatuna katika maisha yetu. Ramadhani imekuja, imeondoka, imetuacha sisi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yale malengo halisi, maksadi halisi hayapo tena katika maisha yetu, hayapo katika moyo wako. Mwezi wa Ramadhani ulisali subuhi ulipata kwa wakati, dhuhuri ulipata kwa wakati, sali zima kabla ya swala kusimama upo msikitini. Laasiri ulipata kwa wakati, kila mmoja alifanya jitihada kwa wakati unaostahiki. Lakini yote yale mazuri ambayo tuliishi nayo katika Ramadhani leo yameondoka katika maisha yetu. Watu wamepuuza ibada, watu wamepuuza swala. Mtu anaswali Ijumaa hadi Ijumaa. Mpo mnaosali kila siku swala tano, alhamdulillah, Allah wadumishe katika ibada.
Lakini kuna baadhi ya watu wanachagua siku kama ya leo, wao ndo wanaonekana misikitini. Uchamungu huwa ambao ulikuwa ni lengo la hiyo siamu ulioifunga, ukaleta toba, ukaleta istighfari, ukalia na Mwenyezi Mungu, hayo matendo leo yamekwenda wapi wewe katika maisha yako? Watu walisoma Qur'ani asubuhi na jioni na usiku. Watu walimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, yote haya yameondoka. Watu walikimbia riba, hivi vikoba vyenye riba, mikopo hii ya moto hii, kausha damu inaitwa, mlikimbia. Lakini leo watu wamerudi katika mikopo ya riba. Watu wamerudi katika kamari. Watu wamerudi katika zinaa. Watu wamerudi katika uongo. Watu wamerudi katika kusengenya. Watu wamerudi katika ulevi. Yote haya wanayafanya kusindikiza funga zao. Wanaisindikiza funga kwa mabaya. Wanasindikiza funga kwa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika Ramadhani yote haya uliacha kuyafanya. Ulikuwa mtiifu bila kushikiwa silaha, bila kushtakiwa. Wewe mwenyewe ulifunga kwa kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hofu imeondoka katika moyo wako. Leo hofu imeondoka katika maisha yako. Ulifunga nini? Hivi ni wewe ndio ulikuwa ukiswali swala tano mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ni wewe ndio ulikuwa ukifutulisha watu? Ni wewe ndio ulikuwa ukitoa sadaka sana? Ni wewe? Bora ni watu wawili tofauti. Ni wewe ndio ulikuwa ukishinda na kanzu na tasbihi mwezi wa Ramadhani? Ni wewe ndio ulikuwa ukishinda na juba mwezi wa Ramadhani? Leo Waislamu baadhi yao wamerudi katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmesahau hata yale mema mliyoyatanguliza katika Ramadhani. Mja umesahau, miezi michache tu hapa imepita. Ni miezi michache, ni masiku machache tangu tumeachana na Ramadhani. Yote uliyoyafanya umeyasahau. Kwa nini mwanadamu unakuwa na moyo mgumu kiasi hiki? Allah akapiga mfano kwamba wanadamu wamekuwa na mioyo migumu kushinda hata mawe. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa. Yani wanadamu mmekuwa na mioyo migumu baada ya Qur'ani kuwa mmeijua, mawaidha mengi mnayasikia, hutuba mbalimbali mnazisikia. Siku hizi mitandaoni ukifungua unakutana na mawaidha, ukumbusho wa mashehe mbalimbali. Lakini mwanadamu umekuwa na moyo mgumu kweli kweli. Umekuwa na moyo mgumu. Umetenda mema mazuri katika Ramadhani, umelia na Mola wako, huenda umebahatika ukaipata hata Lailatul Qadri, ukaandikiwa ulivyoandikiwa aliyokuwa mazuri. Leo unaamua kuyachafua. Leo unaamua kuharibu funga yako, mema yako uliyoyafanya katika Ramadhani, toba yako uliyoileta, umelala msikitini, umeamka usiku nyumbani, umelia na Allah, umemweleza shida zako, nafsi yako inafahamu namna ulivyolia na Allah katika Ramadhani, nafsi yako inajua. Leo unasahau, unaingia katika dimbwi la kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulimi tunautumia vibaya. Watu wema walikuwa wanachunga ndimi zao. Hata ikitokea amemsema mtu, atalia, ataleta istighfari. Leo sisi jua linachomoza hadi usiku, tumekwishawasema watu, tumeshakula nyama za ndugu zetu. Allah Anatuacha na tuangalia, hatuna faida katika hii dunia, hatuna faida. Na Allah ametueleza huko akasema, fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wale ambao watakaoasi wataendelea kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akajiona mimi nani bana, tulishawasikia mashehe wengi, tulishazisikia aya tangu nimezaliwa hadi sasa, nimekushasikia aya nyingi. Mtu ukaathirika na dunia, ukayaona haya ya dunia ndio ni ya muhimu, hali ya kuwa unamwasi Allah, unamkosea Allah. Ukayaona haya ya dunia ndio ya muhimu, ukaendelea kunywa pombe, uvute bangi, ucheze kamari, uwe mzinifu, fanya unavyotaka, mwasi Allah unavyotaka, lakini Allah anasema fa innal jahima hiya al-ma'wa. Ukifa na vitendo hivyo, hujaleta istighfari, hujaleta toba, hujabadilika, ukafa na vitendo vibaya vya kumwasi Allah, makazi yako ni motoni. No discussion. Yani wewe ukifa hali yako na mwasi Allah, makazi yako ni motoni. Lakini wale ambao fa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa, lakini kwa yule ambaye atakayemhofu Allah subhanahu wa ta'ala, akaizuilia nafsi yake na maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ukajiona wewe ni nani katika hii dunia, kwa nini umwasi Allah subhanahu wa ta'ala? Ukatambua kwamba ipo siku mimi nitakutana na Allah, ukaogopa hiyo siku, ukajua ipo siku wewe utalazwa katika mwanandani, ukaogopa hiyo siku, ukaona mifano ya watu ambao ulikuwa ukiishi nao unaowafahamu wote wametangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukapata hofu, ukajua ipo siku na wewe utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal jannata hiya al-ma'wa. Allah anasema makazi yako ukifa wewe ukawa ni mwema, dunia uliitega mgongo, ukaachana na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, utaingia makazi yako yatakuwa ni peponi wewe. Hakuna discussion, makazi yako yatakuwa ni peponi. Lakini leo wanadamu tumekuwa ni wajeuri, leo wanadamu tumekuwa na kibri. Hii dunia tunapita, hii dunia tutaiacha kama walivyoiacha ndugu zetu, baba zetu, shangazi zetu, rafiki zetu, watoto wetu, kama walivyoiacha wao dunia, na wewe utaiacha hivyo hivyo. Kama ulivyowafikia wenzako pale juu malaloni, na wewe utafikiwa hivyo hivyo. Kama ulivyoshuhudia wenzako wanavokoshwa, wanavishwa sanda, na wewe wapo watakao kushuhudia hivyo hivyo. Ipo siku utaandaa chakula utashindwa kukila. Ipo siku utaandaa nguo zako utashindwa kuzivaa. Ipo siku utaandaa safari yako utashindwa kufika. Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha tunaoishi si maisha yale ambayo Allah aliyotufundisha, Allah aliyotuamrisha, na sio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahu tabaraka yaqulu wa biqawli yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alayhim alquran fastami'u lahu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Fa ya ibadallah usikum wa nafsani awwala bitaqwallahi wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, naendelea kuhusieni pamoja kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tufanyeni jitihada za kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwani tunavyotenda mema tunafatisha mabaya, tunaharibu vitendo vyetu, tunaharibu amali zetu. Lakini tutambue ya kwamba hii dunia ni mapito. Ipo siku sote tutakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja atalipwa kutokana na kile alichokitenda, alichokichuma kwa mikono yake.
Hakutokuwa na msaidizi kama tunavyosaidiana hapa duniani. Hakuna msaidizi, hatotokea mtu akusaidia. Kila ulichokitenda kwa siri na kwa dhahiri, Allah atakulipa. Tumwombe Allah tujalie mwisho mwema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina.